Yes, hii ni JAhctive TV. Karibu tena katika taarifa zetu mbalimbali. Asante kwa wewe ambaye tayari ni mwanafamilia kwenye channel yetu. Asante kwa wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe channel hii, lakini kama bado hujafanya hivyo, hakikisha unagusa alama nyekundu ambayo moja kwa moja itakufanya wewe kuwa mwanafamilia katika channel yetu. Bana, comment zako kwa wewe ambaye unaendelea kutuandikia kupitia taarifa zetu mbalimbali tunaweza kuzitazama hapa. Kwa cha kufanya, endelea tu kutuandikia comment yako na tunaisoma katika taarifa zetu zinazofuata. Lakini kubwa na la zaidi, kikosi cha Young Africans kipo kambini Avic Town Kigamboni jijini Dar es Salaam kwa ajili ya maandalizi na mazoezi kwa ajili ya michezo inayofuata. Kubwa na la zaidi, mchezo wa Septemba 6 wa ligi kuu ya soka ya NBC dhidi ya Azam FC, lakini mchezo mwingine ni mchezo wa kimataifa wa klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Zalan United ikiwa ni mabingwa wa nchini Sudan. Kuelekea katika michezo mbalimbali ya kimataifa, kocha mkuu wa klabu ya Young Africans Nasreddine Nabi Mohamed anapigia hesabu ndefu jinsi ya kutoboa katika mashindano hayo kwa msimu huu, lakini anasema amegundua winga wake Benard Morrison ana tatizo na ameamua kumfungia kazi. Nabi amesema katika maandalizi hayo kwa sasa hivi wanapambana kuhakikisha basi wachezaji wao wote wanaimarika na kuwa tayari katika mashindano ya kimataifa, hususan nyota wa kimataifa ambao wana uzoefu na michuano hiyo mbalimbali, lakini wale nyota wazao ambao wengi bado hawajashiriki michuano hiyo ya kimataifa, kuhakikisha basi anawaweka sawa kisaikolojia, kiafya na kimwili ili wawe tayari katika michuano hiyo. Kumbuka msimu uliopita Young Africans walishiriki michuano ya kimataifa na walitolewa katika hatua za awali kabisa dhidi ya Rivers United ya Niger, jambo ambalo kocha Nasreddine Nabi Mohamed na benchi lake la ufundi akiongoza pia na kocha msaidizi Cedric Kaze wamesema ni kitu ambacho hawakitaraji kwa msimu huu. Lakini hata hivyo, kocha Nabi Mohamed Nasreddine amesema kuna baadhi ya wachezaji ambao bado wanaonekana kuto kuyaweza mazoezi ambayo yanatolewa, akiwemo pia winga machachari Benard Morrison ambaye amesema anampambania ili kuhakikisha basi anaimarika zaidi, ambapo atakuwa tayari kwa asilimia zote, watakuwa wameongeza gia ngumu na kubwa kabisa kwa ajili ya kukutana na mshindi kati ya St George na Al Hilal ya Sudan. Kocha alisema pressure yao iko kwa Morrison kwa jinsi atakavyoivaa timu ya Zalan United katika mazoezi makali pia ambaye anaendelea chini ya mtaalamu Himalaya Guludach ambaye anamtengenezea programu maalum winga huyo raia wa Ghana aliyewahi kuitumikia klabu ya Simba na akitamba pia na kufanya vyema kwenye michuano ya kimataifa. Sasa Benard Morrison imebidi apewe mazoezi yake binafsi kwa ajili ya kumweka sawa basi kiakili na kisaikolojia ili aweze kufanya vyema katika michuano ya kimataifa. Kocha Profesa Nasreddine Nabi Mohamed anasema tunahitaji kuwa na mawinga walio tayari kiushindani kabla ya kuingia katika hatua ya pili ya mtoano. Tatizo bado Benard Morrison hajawa katika kiwango bora ambacho tunakitaka na tunataka tuendelee kumnoa ili awe tayari kuelekea katika michezo inayofuata, hususan michezo ya kimataifa na mchezo pia wa kwanza dhidi ya Zalan United ya Sudan, lakini kuelekea pia katika hatua inayofuata dhidi ya St George ama Al Hilal ya Sudan. Kwa hiyo kocha Nabi Mohamed Nasreddine anasema bado Benard Morrison hajawa fiti kiakili na kimwili na amemtafutia mtaalamu ambaye atampa mazoezi rasmi basi ambayo yataweza kumfanya nyota huyu awe sawa na aweze kuisaidia timu hiyo kunako michuano ya kimataifa kama ambavyo aliisaidia Simba katika michuano ya CAF kipindi akiwa kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Nini maoni yako juu ya hiki ambacho amekizungumza Profesa Nasreddine Nabi Mohamed, kocha wa Young Africans, juu ya mazoezi binafsi ambayo amempa Benard Morrison ya utayari wa kimwili, kiakili na kifikra kuelekea michuano ya kimataifa? Shanasi komenti yako hapa, tutaitazama, na wewe ambaye tuandikia comment katika taarifa iliyopita, basi tutaisoma pia katika taarifa inayofuata. Hii ni JAhctive TV, tumekuchagua na tutakuhudumia.